Kama mnavyoona hapa, upo mzani ambao ni wa kidijitali, digital weighing scale, na mbuzi tuliyemweka pale ambaye mnaweza mkamuona tayari hapa, tunaona kwamba ni kilo 32.5, 33 hivi. Kwa muktadha huo, tunachohitaji ni ifike mahali kwamba wale wanaokuja kununua mifugo sio tena kununua mifugo kwa kuangalia kwa macho. Tunataka tukubaliane kwamba bei ya mnyama hai, mbuzi au ng'ombe, ni shilingi kadhaa kwa kilo, na wao katika mnada wafanya biashara watakubaliana kwamba kwa leo bei ya kilo ya mnyama hai ni kiasi fulani. Kazi yetu sisi kama wizara ni kuweka bei elekezi, tukimaanisha ile bei ya chini kabisa ambayo isiweze kwenda chini ya hapo. Lakini nitoe wito kwa wafugaji kwamba njia pekee ambayo itawaondolea kuibiwa na wanunuzi ni pale tutakapokuja kwenye mzani kwamba mbuzi wangu huyu ni kilo 32, na tusema labda bei ya mnyama hai labda ni shilingi 2000 kwa mfano tu. Kwa mantiki hiyo mbuzi wangu ni 65,000, hatuna mjadala. Tukisema ni 3,000 basi tunasema ni elfu labda 96 ndio bei ya mbuzi. Hatuwezi tena kuangalia kwa ng'ombe kwa macho, sio na miguu imenenepa, shingo imekaaje. Nyama kwenye machinjio inauzwa kwa kilo. Kwa nini mnyama hai tumnunue kwa kumwangalia kwa macho? Kwa hiyo huo wizi nadhani tuuache na tuwaonee huruma pia wafugaji ambao wanahangaika na hii mifugo kwa muda mrefu, ili waweze kufanikisha nao malengo yao ya kuinuka kiuchumi, na pia tuweze kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuelekea uchumi wa kati kupitia uchumi wa viwanda. Lakini habari zingine njema ni kwamba kiwanda hiki cha Elia Complex ambacho kipo upande wa pili wa barabara kitafunguliwa mwishoni mwa mwezi Machi, na tunaamini mwanzoni mwa mwezi wa 4 kitaanza kufanya kazi. Wale tumeshazungumza nao na nasisitiza kwamba wao wataendelea kununua mifugo kwa kilo, na hilo litakuwa ni jawabu lingine kubwa sana na litatuondolea tatizo pia la utoroshaji wa mifugo, na tunaamini kwamba hilo litafanikiwa kwa kiasi kubwa sana.